Sawa, sawa.
Haya, sawa, haya.
Haya, asanteni sana Wakenya. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki,
Yes. Kwani bunduki iko wapi?
kijana wa Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Wangapi?
Usiku wa nane hiyo bangi utapunguza. Sawa. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wakitaja Joho, wakitaja Honorable Professor Daktari Babu Owino.
Yes.
Nataka kusema hivi. Mambo ya kiongozi wa ODM itajulikana na nguvu yako.
Ishajulikana tayari.
Itajulikana na nguvu yako. Na sisi kama watu wa Simba Arati hatuko katika hiyo kinyang'anyiro ya ukumbafu na ya uligani sumu ya hiyo ya kupimana nguvu. Nataka kusema hivi.
Hamuna nguvu.
Ndugu yangu Ras, nafikiri kama kuna mtu ambaye anaogopewa katika ODM ni Honorable Simba Arati.
Nyinyi ndo mnaanza.
Nafikiria hujui.
Hapana, Babu Owino.
Umesikia hata Joho akitaja mambo ya Simba Arati kwa mdomo yake?
Simba ya Khwisero.
Umesikia? So nyinyi mtang'ang'ana, mtapiga kelele, mtaruka binguni na lazima mkuje kwamba mjue ya kwamba uko na uwezo ya influence.
Simba ya wapi?
Babu Owino ako na uwezo ya influence. Je, ako na capacity ya kusukumana na Ali Hassan Joho? Ako na capacity ya kusukumana na Simba Arati? So hapo ndio utaulizwa ya kwamba uko na nini ambao unaleta kwa meza.
Joho ni manguo mingi ako nazo.
Wacha tuwe hapo. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya Central Kenya. Ya kwamba imefika wakati na imewadia. Na ikiwadia, sisi kama jamii wa ODM lazima 2027 tukue ndani ya serikali ambayo imetengenezwa na ODM. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu wa ODM.
Correct.
Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta ni ODM.
Msaliti huyo.
Msaliti, yani tengeneza chama yako ndio ukuwe msaliti. Mheshimiwa Honorable Mtukufu Governor Simba Arati, chairman ya machairman, ni mtu wa ODM.
Hata hajamaliza kukuwa gavana.
Mheshimiwa Yusuf Ali Hassan Joho ni mtu wa ODM.
Yes.
Na kama kuna watu ambao wanafaa kuwachiwa ODM ni only two men.
Which one?
Babu Owino na
Mheshimiwa Simba Arati na
Ah.
Babu Owino.
Mheshimiwa Ali Yusuf Joho.
Exactly. Hapana bwana.
Ah ah.
Mbona mbona mnatenga
Ah ah.
Ndugu yangu, tulia wakati naongea, ni wewe utakuja
Babu Owino?
Wewe utakuja uongee.
kusema a a.
Wewe utakuja uongee.
Ndugu yangu, utaambiwa ODM umeweka mali yako ngapi?
Kama vipi?
ODM na wenyewe bwana.
Wenyewe sasa, wenyewe ndio hao.
ODM Akina babu.
Umetaja vizuri wenyewe. Umetaja wenyewe, sasa wenyewe ndio hao.
ODM ikianza babu alikuwa wapi?
Mheshimiwa Yusuf Ali Hassan Joho.
ODM imekufa. Baba ameenda
Ndugu
Ikianza babu alikuwa wapi?
AU. Hakuna ODM, tunaanza party nyingine. Joho aende huko.
yangu, enda uanzishe party yako, umefanya vizuri. Enda uanzishe party yako mapema. Na hiyo party yako enda
ODM
Na mapema ndio best.
huko chini ya kitanda.
hatutaki wanaume wanapaka makeup kama Joho.
Hatutaki ODM, baba ameenda.
Nataka kusema hivi.
Kama Joho hakuna.
Nataka kusema hivi.
Joho atajiangalia kwa kioo saa ngapi na waendesha chama saa ngapi?
Joho aende ajaye.
Nataka kusema hivi.
Maneno ya Joho ndiye anaharibu naye.
Wacha jamaa ongee.
Unaona siasa ya ulugali zoom, ya kumbafu zoom, odikteta zoom, okritimba zoom, nojinga zoom, ndio siasa kama hayo.
Honorable member, withdraw your statement.
Ya kwamba la kwamba ndugu
Sasa Joho ataenda shopping saa ngapi na aendesha chama saa ngapi?
Sasa wewe ndio unatetea Simba Arati na
Hata wewe angalia.
yangu
unatutusi ine si ndio wenye kura.
You should withdraw his statement.
utapayuka usiku, michana na wakati wa jua, wakati wa giza, wakati wa mvua, utachukua chini
Eh? Eh?
Sasa Joho ameenda shopping Ethiopia.
ya Ali Hassan Joho.
Joho sasa ameenda shopping Ethiopia.
Hata Joho hayuko hata Juni mahali Joho yuko sahi.
Nataka kusema hivi.
Kwani Joho anawakilisha nani?
Umwachie chama.
Wakati maandamano alikuwa wapi?
Nataka kusema hivi. Siasa zenu ya kumbafu na ujinga wa hiyo chama chenu ya ODM bakini nayo huko.
Maneno ya Joho hatutaki.
Ndio maana mtazidi kupangwa.
Ya aende kwa party ya
So nataka kusema hivi.
Joho ndiye ameharibu party.
Joho ako na viatu mingi kuliko supporters.
Haya, continue.
Na nguo mingi kuliko supporters.
Alafu endelea.
Wakati wa maandamano alikuwa wapi?
Sasa huyo unapeleka wapi?
Unajua siasa kama hivyo ndio maana vijana wanatumika kama tissue paper. Ndugu yangu, hii chama ikianzishwa.
Joho si mwanasiasa bwana. Huyo ni Instagrammer.
Hata Joho ameenda saa hii anapumzika, unatiita Joho. Anawakilisha kina nani?
Joho ni designer bwana.
Na yuko kwa politics.
Una confuse designer na politician na
Mbona unaongea juu ya Joho?
Ah,
kiongozi.
Anawakilisha nani? Alisema ameretire.
mpe muda basi, mpe muda basi aongee.
Ameshatumia baba. Sijui anatumia baba.
Haya, haya, mpe
Babu
Hatutaki maneno ya Joho.
muda.
Owino ndio politician.
Bwana, wacha kuongea maneno ya Joho.
Haya, mpe muda, mpe muda.
Mfanya biashara. Wewe.
Haya.
Hata alienda kabisa.
Babu Owino na a
Hatujamaliza.
Hata hatuwezi nyamaza.
politician. Ni nini Mheshimiwa Profesa Babu Owino amefanya kwa ODM?
Ai.
Najua amepeleka baba wapi?
Mobilization.
Joho
Mobilization.
Na hiyo ndio kitu tunataka.
anatumia tu baba hapa, hatumtaki.
Mnataka?
Eh.
Sawa.
Babu Tibim.
Babu Tibim.
Babu Tialala.
Ambia asimame kama
Babu Tialala.
Babu Ria.
Ria.
kiongozi wa ODM.
Babu Mwe.
Unasikia siasa ya ujinga?
Mwe. Mwa.
Ria Tibim. Ria Tibim.
Tialala.
Ria tiala. Kama mheshimiwa Babu Owino, kijana mwenzangu, ndiye ana support.
Babu ni crowd mover.
Kama Babu ndiye ana support, huyu Babu unataja kwa mdomo yako, ndiye ana
Babu ni crowd mover.
Ana support Joho.
support Joho. Kwani wewe ni nani?
Ah ah.
Sasa
Babu ndiye anapanga juu, si ati Joho anataka kupanga Joho.
Anapanga Joho.
Joho ni rafiki
Kama
Eh, Joho ni rafiki yake.
yake, hawezi ongea mbaya kuhusu Joho.
mheshimiwa Owino ndiye ana support Joho,
Joho.
Ati Joho sio mwanaume.
alafu yeye kuja kuambia Joho kama kwani mheshimiwa Babu ajui ya kwamba ile una support Joho.
Hata sisi tuna support Joho. Tunamsupport kama model, kama designer na kama Slay King. Hatubishani na yeye.
So wewe pia ni Slay King.
Kwa nini?
Juu hulka yako na tabia yako jinsi unaongea ni kama ya Slay King. Hapo nimemaliza. So asanteni sana Wakenya, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta,
Ukimalizia.
Ongea, lakini Joho hawezi kaa juu ya babu.
mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuongea hivi.
Hiyo ndio hatutaki.
Siasa yako ya Joho na ODM na Babu peleka uende upige kwako. Nataka kusema hivi.
Hapa tu.
Siasa za Central Kenya,
Yeah.
Enda huko.
siasa za ODM na siasa ya vijana, lazima ujue ya kwamba capacity yako kama kijana ni nini unatafuta na unataka nini kwa siasa. Kwa sababu gani? Lazima ujiulize wakati unapayuka, unapiga wapi, ni nini una gain katika hiyo politics. We ni mtu wa sotano, mtu wa ngiri moja, mtu wa ngiri tano, alafu inamalizia hapo. Ni lazima ujue ya kwamba ni nini unatafuta kwa siasa.
Hatutaki handouts.
So ninawaambia kwamba hata ndio nimezoea, ndio maana uko hapo.
Hatutaki handouts.
Nataka kusema hivi ya kwamba
Mbona unasema 500? Hizo ni handouts.
Kwani we ni kijana unaongea juu ya mzee na we ni kijana.
bwana, siasa yenu ukumbavu yenu pelekeni kwa nyumba yenu, kwa sababu hizi ni siasa ya ukumbavu.
Na babu ni kijana kama wewe.
Ni siasa ya, unajua wakati umepata watu wanaongea na huu mtu kumbavu, kwa sababu kumbavu yake ndio maana anapiga kelele.
Hakuna sasa upuavu. Acha kututuishi ati. Sasa mbona unasema ati makijana?
Joho ni mzee.
Mtu yenye
Joho ni mzee.
Joho ni mzee.
kumbavu,
Joho ni mzee.
Wewe ni rika gani?
mtu yenye
Joho ni mzee.
Wewe ni rika gani unaongea juu ati Joho Joho ni kijana.
Babu ni kijana.
hiyo kumbavu yenu.
Avoid abusive language.
Babu, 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 babu,
Babu, babu,
Haya, mpe muda, mpe.
babu.
Ngoja.
Tibim.
Unajua hata wazazi wenu, wake zenu, mama zenu na ujinga zenu zote ambao wanafuata wanajua nyinyi wajinga, tena wakumbavu za kubwa.
Wanaona.
Kwa sababu mwanasiasa ambaye anastahili kuenda mbele hana ujinga kama yenye mko nayo.
Sababu ni mpumbavu. Wewe ndio uko na ujinga. Unasema ati
So hiyo ni ukumbavu. Unajua haujawahi usa babu akupigie simu. Mimi nimewahi kumuuza anipigie simu. So wewe ni kumbavu kushinda huo babu.
nani?
Sasa member, stop
Sasa ulikuwa unataka nini?
Nataka nikuambia kwamba so
using abusive language.
Don't abuse us, please.
Kindly address the people.
hiyo ndio sasa mwanasiasa.
Hey, just speak.
So
Hapana,
No, no, no.
ukumbavu,
just address the people.
Don't abuse us.
hooliganism
Eh?
Let it not be
na ujinga hiyo,
Eh?
personal.
Mheshimiwa Babu Owino
Isiwe personal.
Eh?
Just address the people.
ana kumbavu yenye uko nayo.
Wewe, no, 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 no. You are the one who is you are playing politics with your lungs, bwana.
So hiyo kumbavu yenu, hiyo.